Down! I'm not the one to fear, Prime. There is a darkness coming.
Paramount Picture tayari wameachia trailer nyingine ya Transformers ambayo inatarajiwa kutoka mwaka 2023, inaitwa Transformers Rise of the Beasts. Jinsi ambavyo ilivyo, ukiangalia trailer inaonekana inaenda kuwa Transformers ya tofauti sana kulinganisha na Transformers zingine zote ambazo wewe umeziona. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda ni yule Autobot mpya ambaye ameonekana katika trailer, anaitwa Optimus Prime, ambapo pale ametokea alafu Prime anamwambia stand down, anamwambia Prime, I'm not the one to fear, the darkness is coming. Alafu Optimus Prime anamjibu let them come. Kitu kikubwa ambacho kipo unatakiwa kuelewa, kuna character wengine ama Autobot wengine kutoka katika universe wanakuja duniani, na kama ambavyo unaelewa Optimus Prime kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila ambacho kitakuwa against kuwazuru binadamu hakiwezi kutokea. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Bana, karibu sana katika ulimwengu wangu. Nakupa review ya kionjo cha movie mpya ya Transformers Rise of the Beasts. Bana, jinsi ambavyo trailer inaanza, anaonekana huyo character ama huyo Autobot ambaye anajulikana kama Optimus Prime ametokea, alafu Prime anamwambia stand down, anamjibu kwamba I'm not the one to fear, mimi sio mtu wa kuogofya, ila kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. Kitu ambacho kipo ni kwamba walikuja Cybertronian duniani kwa mara ya kwanza, ambao ndo akina Optimus Prime nini, hiyo bifu yao, hiyo vita yao ikaenda ikaisha mpaka kufikia pale ambapo tumeona sasa. Unajua hawa ni Autobots, ni character ama ni viumbe ambao wanatoka katika universe nyingine. Sasa wapo design nyingi nyingi, yani kuna jamii nyingi nyingi. Kama huyu hapa Optimus Prime, yeye ni Maximo, na huku anapotokea yeye ni minor officer, yani ni officer ambaye ni mdogo sana, kama vile ambavyo ukimzungumzia Optimus Prime katika Cybertronian, yeye alikuwa ni kiongozi wa wale Cybertronian wengine wakina Bumblebee na wengine wote. Sasa huyu ambaye amekuja ni Optimus Prime, yeye ni officer wa Maximo, lakini ni mdogo sana level yake. Sasa just imagine jinsi ambavyo alivyo yeye, karakta yake ni gorilla, na umemwona pale anaonekana kabisa kama gorilla. Sasa kitu ambacho kipo kama yule jinsi ambavyo anaonekana ni mdogo, hao ambao wanakuja ni wakubwa kiasi gani, wana nguvu kiasi gani? Ndio maana akamwambia kwamba Prime, the darkness is coming, kwamba kitu ambacho kinakuja kutokea sio poa hata kidogo. Nimependa kuangalia trailer, trailer imekaa vizuri. Mimi katika movie ya Transformers zote jinsi ambavyo zilivyo sina shaka, kwa sababu najua zinaenda kuwa kali kinoma noma. Na kitu ambacho kipo bado, karakta wengine ambao walibakia wapo, kama Bumblebee yupo na Optimus Prime ndo anachukua nafasi yake kama kawaida, kwa sababu yeye ndo star. Na of course sasa kitu ambacho natamani kuja kuona katika hii movie ni hiyo battle itakuwaje, yani hiyo battle itaenda kuwa battle ambayo ni kali kiasi gani. Natamani kupata nafasi nzuri ya kuona kuhusiana na hao Maximo wao kitu gani ambacho wanakitaka, kwa sababu bado haijaelezea bado ni kitu gani ambacho wanakitaka, lakini nadhani mpaka wanatoka huko waliko wanakuja katika dunia kuna kitu ambacho wanakihitaji. Ila amini usiamini, kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hii vita inaenda kuwa vita ambayo ni kali zaidi, kwa sababu au Maximo wanaonekana wana muonekano wa tofauti kulinganisha na hawa Cybertronian. Ukimwangalia huyo mwenyewe Optimus Prime, ukiangalia kuna wengine, kuna kama ameonekana sijui ni cheetah yule, sijui ni chui, sijui ni leopard, anaonekana pale ana muonekano huo. Sasa just imagine. Alafu pia kuna kitu ambacho sijakielewa, kuna sehemu kuna Autobot anaonekana na uwezo wa kuyayuka. Kuna gari zilikuwa zinakimbizana, alafu gari moja ilikuwa ya Autobot, alafu kuna Autobot anaonekana anayayuka. Sasa just imagine hao watu wana nguvu kiasi gani. Lakini kwa sababu yupo mtu mzima Optimus Prime, hiyo vita wala sina shaka nayo. Lakini pia nimegundua kitu, anaonekana kama vile Optimus Prime ame-upgrade, yani amezidi kuwa better zaidi kulinganisha na huko nyuma. Sijui labda wamejaribu kumuadjust hivi ama nini. Tusubiri pale ambapo movie itatoka. Ila kitu ambacho nataka uelewe, ukizungumzia Transformers usifikirie ni movie tu ambayo watu walikaa wakatunga nini, hapana. Kama vile ambavyo tumeamua kuangalia movie za DC ama movie za Marvel, tumeona wale character ambao tunawapenda wakina Superman, Batman, Spider-Man, sijui Thor, nani, wameandikwa katika vitabu. Same pia ukirudi katika movie ya Transformers, hiyo story au characters ni characters ambao wameandikwa, vipo vitabu vyao. Kwa hiyo usichukulie poa ukadhani ya kwamba labda ni kwa sababu ni fiction tu, hapana.
Mimi natamani pale ambapo movie itatoka, tusubiri mpaka mwakani. Mwaka 2022 tayari umeisha, hii ni Disemba. Tusubiri tu 2023, Mungu aendelee kutupa uzima, tuendelee kupumua. Pale ambapo itatoka Transformers, mimi na wewe tu enjoy, na baada ya kutoka nitarudi tena katika kiti changu, nitarudi tena katika nafasi yangu kukuambia kuhusiana na Transformers. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag ya nguvu, tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Prime, I'm not the one to fear. Let them come. Bwana, asante sana.
Let them come.